Naitwa Said Kasim Marin, katibu mtendaji Baraza la Taifa la Michezo Zanzibar. Hapa tulipo tupo katika uwanja wa ndani wa michezo katika New Amani Sports Complex ambao hivi karibuni umefunguliwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Uwanja huu ni moja katika viwanja vilivyoongezwa katika uwanja uliokuwa wa Amani hapo awali, na ujenzi wake huu ni kutokana na mahitaji makubwa ya kuwepo kwa uwanja wa ndani wa michezo ambayo inachezwa, kwa mfano handball, basketball, volleyball, badminton na hata tennis. Michezo yote hiyo tulikuwa na changamoto ya sisi kuweza kupata viwanja vya kuchezea mashindano makubwa, lakini hata yetu sisi tulikuwa tunapata tabu kwa sababu ya hali ya hewa ya Zanzibar, mvua mara kwa mara, kwa hiyo imekuwa ni changamoto. Lakini kilio chetu wana michezo, Mheshimiwa Rais amekisikia na ameweza kutujengea uwanja uliokuwa bora kabisa na mzuri sana huu wa Amani. Uwanja huu una uwezo wa kuchukua watu 1200 waliokaa, lakini pia kwa michezo mingine ambayo inachukua eneo dogo, basi tuna uwezo wa kuzidisha viti ndani yake na kuweza kupata watazamaji wengi zaidi yani. Mbali na michezo niliyoitaja, lakini pia ni ukumbi ambao unaweza ukatumika kwa michezo mingine kama boxing na martial arts na michezo mingine yote ya aina hiyo, kwa sababu kinachohitajika ni ring, ule ulingo kuweka katikati na kuendelea. Na hivi karibuni tunategemea tarehe 27 Januari kutafanyika pambano hili na bondia bora kabisa kutoka Tanzania Mwakinyo ambaye atakuwepo kwa ajili ya kugombania ule ukanda wa WBO. Maandalizi ni mazuri, yanaendelea na uwanja wetu tunauona kwamba haujakamilika, lakini tumezungumza na wakandarasi wamesema hadi kufikia tarehe 27 itakuwa wamefikia sehemu nzuri na sisi kuweza kuutumia.
Wito kwa Wazanzibari na bara kuelekea tarehe 25.
Wito kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla ni kwamba tulizindua boxing Zanzibar na lile lilikuwa lengo ni uzinduzi, lakini haya ndio mapambano ambayo yanatakiwa yaendelee sasa. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati kabisa kwa Peak Time, lakini pia na ZBC wote kwa ajili ya kulifanikisha swala hili. Wao iwe ndio mwanzo kwa ajili ya kufungua huu ukumbi, wamepata fursa hiyo, kwa hiyo tuendelee nayo na tujitokeze kwa wingi katika pambano hilo. Lakini pia tusisahau kutunza miundombinu yetu, kwa sababu hivi viwanja vimegharimu fedha nyingi sana. Kwa hiyo kila mmoja ana jukumu la kuitunza miundombinu hii. Kweli mnalitendea haki, mnataka ili pambano kuwajulisha Watanzania katika ambao walio wengi wenye hamu ya kuliona pambano hili. Kwa hiyo nikaribisheni, karibu sana, karibu Zanzibar, karibuni uwanja wa Amani, karibuni Indoor. Hii bado haijapatiwa jina lakini imo ndani ya New Amani Sports Complex.
Kwanza nini kilisukuma serikali kupitia baraza kusema kwamba tunatakiwa sasa kukarabati huu uwanja? Kuna nini mlikiona kinapungua?
Uwanja wetu wa Amani ni uwanja uliokuwa wa zamani sana, na huu uwanja ulikuwa ni unatumika lakini haujafikia vile vigezo vya kuweza kutumika kimataifa. Kwa hiyo kilikuwa kilio cha watu wa mpira wa miguu siku nyingi sana, ili kuweza, kwa sababu timu zetu zinapokwenda kucheza mashindano ya kimataifa kwenye Champions League na mengine, basi wanalazimika kutoka kwenda bara na ili kwa ajili ya level nyingine. Lakini kwa maboresho haya imeweza kutusaidia sana na kuweza kufikia viwango vya kimataifa. Na hivi karibuni tukumbuke kwamba Tanzania ikishirikiana na Uganda na Kenya wamefanikiwa kupata kuandaa AFCON ya mwaka 2027 na uwanja wa Amani utakuwa ni mmoja wa uwanja ambao vitatumika katika mashindano hayo. Kwa hiyo tunaona dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuwa kuboresha uwanja huu, na mara baada ya kufanyia matengenezo tumepata fursa hiyo ya kuweza kushiriki. Lakini pia katika uwanja huu ambao tumo sisi sasa hivi, kilikuwa kilio cha wanamichezo wa michezo hii ya ndani kwa kipindi kirefu sana. Zanzibar haikuwahi kuwa na indoor stadium hata moja. Kwa hiyo kilio kile kimepelekwa kwa Mheshimiwa Rais na ameona umuhimu wa kuwepo hicho. Kwa hiyo sasa hivi tunaona hapa tunao uwanja ambao ulikuwa bora kabisa, ambao una uwezo wa kuchukua watu 1200.
Lakini pia kwa michezo mingine tunaweza tukaongeza seats ndani yake na tukawa na watu zaidi ya hao. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo zuri kabisa ambalo michezo mingi zaidi ya 10 inaweza kuchezwa humu ndani.
Hapa kibubu kimevunjwa kweli kweli. Ukitazama tu hivyo unaona kibubu hapa cha Mheshimiwa Rais kimevunjwa kweli kweli. Kwa haraka haraka, kama imegharimu kiasi gani kufanya matengenezo haya ambayo na nikitazama naona kama bado hayajaisha?
Kwa huu uwanja wa ndani exactly sina taarifa zake za moja, lakini kwa project yote nadhani bilioni 50 na kwenda juu ndo zilitumika. Lakini wazungu wanasema money spent well, manake zile pesa zimefanyiwa kazi kweli kweli, manake pesa ilikuwa nyingi, lakini kilichopatikana nacho ni kizuri sana, kinaendana na thamani ambayo imetajwa.
Mwamko wa Wazanzibari kwenye swala la michezo ukoje?
Wazanzibari wanapenda sana michezo. Zanzibar wanapenda michezo. Hivi sasa hivi kuna mashindano ya Mapinduzi Cup yanaendelea takriban kwa wiki mbili sasa, na mashindano kila siku uwanja unajaa watu na wanatizama. Lakini ukipita mitaani huko unaweza kuona viwanja kila siku jioni, asubuhi vimejaa watu wanafanya mazoezi, wanacheza michezo mbalimbali. Na serikali pia tumeona hilo kuwa kuna shida ya upungufu wa baadhi ya viwanja, na kuna project nyingine ambazo zinaendelea za kujenga viwanja kwa level ya wilaya, viwanja mbalimbali vya mpira wa miguu, vya 4 in 1 tunaita huku sisi, ambavyo vinachukua michezo minne, handball, basketball, volleyball na netball. Lakini pia na michezo, viwanja vingine vya michezo mingine tumekuwa tukiboresha. Kwa hiyo hii yote ni kwa sababu tunajua Zanzibar wanapenda michezo na tunaweza kuwafanyia hivyo viwanja na miundombinu mbalimbali.
Wamelipokeaje pambano la Januari 27? Uko mtaani uko wanasemaje?
Vibe limeanza kuonekana kwa sababu mimi binafsi kuna watu ambao nawafahamu wamekuwa wakianza kuniulizia tiketi zinaanza kuuzwa lini, zinapatikana wapi, kiasi gani. Kwa hiyo tutarajie kama ilivyokuwa crowd kubwa sana katika uzinduzi, na hapa katika pambano hili la Mwakinyo ambaye ni bondia bora katika ukanda huu, tunaweza tukashuhudia ni watu wengi sana katika pambano hilo. Na wasiwasi ukumbi kutosha, lakini nadhani utatosha
Watu 1200 wanaweza wakazidi.
humu ndani. Kwa takwimu tulizokuwa nazo katika uzinduzi pale uwanja wa Mau walizidi hao. Kwa hiyo hii sijui tena itakuwaje.
Kwa hiyo kama baraza mmejipangaje?
Sisi baraza tunatoa support kwa watu wote ambao wanaandaa mapambano. Kama unavyoona hapa nipo hapa katika hili. Kwa hiyo ni support tu ambao tuna uwezo wa kutoa na kushirikiana nao katika kuandaa mapambano mbalimbali.
Kule bara kule wanasemaga bondia Zanzibar kule kidogo ngumi ngumi Zanzibar, mieyusho mieyusho na vitu vingine kama hivyo. Wewe kwenye nafasi yako kama mtendaji kwenye baraza, lakini pia kama mtendaji kwenye baraza unawajua wabondia wako, unawaambiaje kule bara? Maana kuna buti zimepangwa za bara na Wazanzibari, bara na Wazanzibari. Unasemaje katibu?
Unajua Zanzibar mchezo huu ulizuiliwa kwa kipindi kirefu sana, na mabondia wetu walikuwa wakipiga kufanya mazoezi kwa kujificha ficha, ndio hivyo hivyo, lakini pambano yao walikuwa wakienda kufanyia bara. Lakini hapa tunao mabondia wazuri sana, na tulishuhudia katika uzinduzi pale walipigana mabondia wazuri sana, na hata jamaa yetu Mandonga pia naye alipigwa. Kwa hiyo
Iko ndo mnakikumbuka zaidi. Mlimtuma yule Mzanzibari,
Alifanya kazi vizuri kwa sababu tunajua Mandonga ni mmoja katika mabondia wazoefu kabisa. Kwa hiyo kuweza kupigana naye yeye akiwa nafikiri ndani pambano lake la kwanza kama sikosei. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tunaweza kuona tukiendelea hivi hivi basi tunaweza tukapata mabondia wazuri kabisa. Kwa sababu huko nyuma tulikuwa nao mabondia wa kickboxer. Hata katika ile pambano mmoja alitoka kwenye kickboxing akaingia kwenye boxing, alopigana na yes, alopigana na class, yeah. Yule ni bingwa wa kickboxing. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba sio kama hivyo wanavyosema wala ni laini hivi urojo urojo ano.
wasiwachukulie poa.
Wasiwachukulie poa. Ndani ya kipindi kifupi sana tutakuja kuona mabondia wazuri sana kutoka Zanzibar.
Una mpango wa kuzungumza na vijana wako kule bara kuna mdomo mdomo sana kama alivyofanya yule kwa Mandonga, mninyoshee watu kule.
Sasa ni pambano itakuwa mazuri sana. Muhimu ni wapigane vizuri, yani wacheze boxing, watu wafurahi, mashabiki wafurahi, ili tuweze kuendeleza mchezo huu.
Cha mwisho cha kuambia Wazanzibari kwanza kwenye ukarabati huu ambao umefanyika na umegharimu pesa kubwa sana. Anaweza kuja mtu akaona tu kiti kipo hapa, lakini mpaka kimekaa hapa ukiambiwa kimechukua milioni 10 anaweza asiamini. Wewe kwa nafasi yako kama kiongozi, kwanza unaweza kuwaambia nini kulingana na gharama hii ambayo serikali imetumia hapa kubwa?
Serikali ilikuwa na uwezo wa kujenga holi tu moja, tukaweka, tukapanga viti tunacheza, na muhimu haturoi tukacheza na, lakini ikaona ipo haja ya kuwa na uwanja uliokuwa standard kabisa wa kimataifa tucheze mashindano. Sera yetu ya Zanzibar inatutaka tuwe kitovu cha michezo katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Ili kufanya hivyo tunatakiwa tuwe na miundombinu ambayo ni bora kabisa. Kwa hiyo sasa hivi kwa kuwa na uwanja huu tunaweza tukahosti mashindano aina yoyote hapa Zanzibar, kwa sababu ni uwanja ambao unakidhi vigezo. Yes, sasa sisi kama wanamichezo, wadau wa michezo mbalimbali, jukumu letu kubwa ni kushiriki kwanza katika michezo ambayo itaandaliwa humu, lakini pia ni kuilinda hii miundombinu. Hivi vitu ni vinagharimu pesa nyingi sana. Vinagharimu pesa nyingi sana, na Mheshimiwa Waziri Rais amelitolea hilo, amebana mambo mengi sana ili kutupatia vitu kama hivi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuweza kuvitunza na vikaishi kwa muda mrefu, ili wakaona ipo haja basi ya kuongeza vingine zaidi yani. Lakini tukiwa tunaharibu tunaweza kuonekana kwamba hatuvithamini. Umeona? Yes, kwa hiyo tunatakiwa sisi tuvithamini sana, tuvitunze ili viweze kufaa watu wengine huko mbele.
Mwakinyo, wewe ni shabiki wa Mwakinyo,
Mimi shabiki wa boxing na Mwakinyo namkubali sana kwa sababu ni mwanamichezo ambaye ameletea sifa Tanzania.
na nini cha kumwambia kuelekea Januari 27?
Mwakinyo alitamani siku nyingi sana kuja kupigana hapa Zanzibar. Na sasa hivi dream yake imekuwa true. Kwa hiyo awafurahishe mashabiki wake, aje apigane, afanye mchezo, na ukanda uwapo ni moja katika jambo la kurudi. Kwa hiyo itakuwa ni usiku ambao una mambo mengi sana. Kwanza tunazindua uwanja, lakini Mwakinyo pia anarudi na anarudisha na ukanda wake ambao alikuwa baada ya muda mrefu sana amekuwa hana ukanda. Kwa hiyo kutakuwa na mambo mengi sana siku hiyo yani. Tunazindua ukumbi huu, uwanja, lakini pia na yeye Mwakinyo kupigana kwa mara ya kwanza hapa Zanzibar, isitoshe na kushinda mkanda kwa mara ya kwanza Zanzibar. Kwa hiyo ni records nyingi sana ambazo zitawekwa katika siku hiyo.
Haya, kiongozi kutoka Baraza la Michezo la Taifa. Kiongozi wewe vipi? Tukupe pambano hata la utangulizi.
Mimi na michezo mingine lakini hapo nishavuka tena huko.
Umevuka kwa nini?
Naye kiongozi mwenzangu mmoja, ni huyo tunataka tupande siku moja. Mimi na yes.
Tuandalie pambano. Hata raundi tatu tu.
Nitamtaja siku nyingine. Huyo iko siku yani. Iko yeye tumwache sababu tuko busy sana na mambo ya sherehe, kwa hiyo hatujapata kufanya mazoezi.
Kwenye uzinduzi hapa au umemwacha?
Lakini iko siku hiyo tutapanda mimi na yeye.
Ukimaliza hapa unaanza mazoezi rasmi.
Kwa ajili yake siku tutakayopangiwa, tutamuona ndugu yangu Semunyo atupangie. Atupangie kidogo siku moja yani.
Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, tunazungumza na mmiliki wa ngumi wa hapa visiwani Zanzibar, mwenye ngumi zake, rais wa shirikisho la ngumi za kulipwa hapa visiwani Zanzibar. Ametukaribisha lakini pia ametutembeza kidogo kuona namna ambavyo ukarabati unafanyika hapa kwenye uwanja ambapo ndipo litachezwa pambano la Hassan Mwakinyo Januari 27. Mheshimiwa Rais Ali Salim Ali, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Naam, kwa jina naitwa Dr. Ali Salim Ali, nikiwa rais wa Kamisheni ya Ngumi za Kulipwa Zanzibar. Leo nina furaha kuwaonyesha New Amani Sports Complex ambayo kwa mara ya kwanza tutaifungua sisi kwa mchezo wa ngumi wa kimataifa, ambapo kama mnavyojua ndugu yetu Mwakinyo atakuja kuleta pambano lake la WBO hapa Zanzibar. Na nyote mnakaribishwa kama mlivyokuwa mmehudhuria kwenye ufunguzi wetu mwezi wa 8 ulivyokuwepo Mao Zedong, jinsi lilivyofana. Kwa hiyo tunatarejea na kwamba pambano hili nalo litafana kushinda lile mliloliona.
Maandalizi so far mpaka sasa hivi kwenye upande wenu kama shirikisho la ngumi yamefikia wapi?
Sisi maandalizi yetu yako vizuri, vibali tumeshatoa na tunajipanga kwa siku ikukaribia. Kuna taratibu ambazo zinakamilika, kupimwa afya za mabondia, kupimwa uzito na vitu vingine kama hivyo. Tushajipanga na timu ziko tayari. Tunasubiri tu siku ifike tarehe 27 Mkae mkao wa kula tu.
Mwakinyo anaiwakilisha Tanzania kwa ujumla wake, iwe bara na visiwani. Nini unaweza kumwambia Hassan Mwakinyo kuelekea pambano lake?
Hassan Mwakinyo sisi hatuna wasiwasi naye, tunamjua, tunamfuatilia, ni ndugu yetu, tunazungumza naye, tunafahamiana vizuri sana na wala hatuna wasiwasi naye, na tunajua anavyojifua sasa hivi kama kawaida yake kwenye vipindi, na yeye hana mbambamba, tunamjua kama ana kazi yake na akiingia kwenye ulingo anachokifanya, lakini tu anafahamu na nadhani hatuna haja ya kumshauri zaidi, lakini anafahamu tu kwamba anabeba jina la taifa na jina la Zanzibar, na kwamba mchezo wa ngumi hapa Zanzibar hii itakuwa ni mara ya pili tu badala ya uzinduzi, na yeye anakuja. Kwa hivyo ana azima kubwa ambayo ameibeba na hatutaki atuangushe siku hiyo.
Kitu cha mwisho cha kuambia pia Wazanzibari ambao wanatamani kuona hilo pambano siku hiyo, nini hasa unaweza kuwaambia rais?
Kwanza Wazanzibari tunawaambia kwamba viwango vya malipo vitatoka siku yoyote kuanzia hivi sasa, na wasiwe na ajizi, mapema waende wakanunue tiketi zao, kwa sababu tuna hakika kwamba tiketi zitakwisha kabla ya siku hiyo iliyofika. Kwa hivyo wajitahidi tu, wakimbilie na wajitayarishe, waje wamshangilie Mwakinyo kama kawaida yake, akimchakaza mtu kwenye raundi ya pili au raundi ya tatu.
Kuna mabondia kutoka Zanzibar hapa, tumetembelea huko gym, wanaendelea kufanya mazoezi. Mabondia wako sasa hawa na wenyewe unaweza kuwaambia nini?
Mabondia hao sisi tunatembelea vile vile, tunawaangalia wanavyojiandaa, na vile vile tumeshawahamasisha, lakini tunazidi tu kuwahamasisha kwamba na wao wamebeba jina la Zanzibar, na tunataka vile wakija safari hii washinde na wao, ili waweze kufikia viwango kama vya kina Mwakinyo na wenzi wao.
Tupo na mkurugenzi kutoka Zanzibar News and Entertainment Promotion na tunapiga naye story hapa. Bango lenyewe nyuma kwanza linasema Rais Mwinyi tumemkopesha imani, ametulipa maendeleo. Na maendeleo ndo kama haya tunayoyaona hapa, maboresho makubwa sana yamefanyika kwenye uwanja wa Amani. Mkurugenzi, hali yako?
Amani na utulivu kama nilivyosema bango.
Mmemkopesha
Tumemkopesha imani, anatupa amani, anatupa maendeleo, lakini nchi na amani, upendo, utulivu na umoja, watu wanapendana. Kwa hivyo ni moja ya kiongozi ambaye analeta mabadiliko makubwa katika jamii ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla.
Jipya lipi huko kutoka Zanzibar News Entertainment Promotion?
Kubwa ambalo sasa hivi sasa, lakini sisi tunabahatika kuwa ndo wa kwanza tunaanza kulizindua ukumbi. Kwa hivyo na imani kabisa tarehe 27 tutakuwa na mashindano hapa ya ngumi na ya kimataifa na yale kitaifa, ambao Wazanzibari watapata fursa nyingine ya kuona mchezo wa ngumi, mchezo ambao unapendwa sana Zanzibar, lakini ulikuwa umebanwa. Tunamshukuru sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuweza kuondosha kile kibano. Hivi sasa tuko huru na ngumi zinapigwa Zanzibar.
Mwamko unauonaje wa watu huko?
Kama ninavyosema, Zanzibar naturally ina vipaji vya michezo ya ndani na ngumi ni sehemu ya mchezo wa ndani. Kwa hivyo utakuta ile damu yetu ya Kizanzibari tunapenda michezo ya ndani. Sawa, mpira unaongoza, mpira ni is a leading sports, lakini kuna michezo na ndio maana utakuta Wazanzibari wanafanya vizuri katika michezo ya ndani, mbio fupi, table tennis, badminton, basketball. Kwa hivyo hii ngumi hii italeta mwamko mkubwa na promotion kubwa itafanyika na kuweza kuitangaza Zanzibar. Lengo la hasa ni sisi kutaka kufanya mchezo wa ngumi kutoa fursa za ajira na pia kuitangaza Zanzibar kimataifa.
Unaweza kuambia nini Wazanzibari kuelekea Januari 27?
Wajitokeze kwa wingi, bei hazitokuwa kubwa sana za kutisha. Bei ziko zile za VIP A, VIP, VIP, lakini pia ziko za wenzetu sisi watapata bei kubwa na tutafanya katika uwanja huu mzuri kabisa, uwanja wa Amani. Kwa hivyo wakae mkao wa kula, wajitokeze kwa wingi kuja kusupport mchezo huu wa ngumi ambao tulianza kwa kishindo kama ilivyoonekana wakati ule alikuja Rais Mwinyi, na hata hii tunatarajia kwamba tunakwenda spidi kubwa, lakini lengo letu ni kwa vile ile mwanzo tulimpata Hussein Mwinyi, basi sasa hivi tumpate mtendaji mkuu wa serikali, makamu wa pili wa rais, ile kuja kwa kutupa baraka zake katika mchezo huu wa ngumi.
In case Mwakinyo hajui, huko mtaani watu wana imani naye kiasi gani na wanatamani kiasi gani ampige Mkongo?
Mwakinyo anajulikana Zanzibar. Mwakinyo anajulikana na
Kesi yeye mwenyewe hajui kwamba huko mtaani watu Wana imani naye kiasi gani? Yani kama yeye hajui, wana imani naye kiasi gani huko mtaani?
Imani iko kubwa na mama yake alisema hivyo kwa sababu Mwakinyo alikuwepo Zanzibar pa, alikuwepo Zanzibar na nilipata bahati ya kutembea naye mitaani. Kila alipokwenda, pamoja na alijaribu kujificha kuvaa kofia hivi maana ndo asionekane nini na miwani, lakini ilikuwa haikusaidia kitu. Mwakinyo, Mwakinyo, tunaomba picha, tunaomba picha. Mwanzo tulipanga ile ngumi kufanya mwanzo ile ikaahirishwa. Vipi sasa utakuta tayari Mwakinyo anajulikana na ni anakubalika kwa Zanzibar. Unajua tena Tanga na Unguja wataka nini tena?